Shalom. Shalom jeshi la washindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Tunalibariki na kulitukuza jina la Bwana kwa ajili ya siku njema ya leo. Yesu atukuzwe sana. Yesu atukuzwe sana. Ni siku njema ambayo Bwana amefanya siku ya leo. Kwa kweli tumejikuta tu tumeamka. Hakuna chochote wala lolote tulilofanya kwa nguvu zetu wala uweza wetu, ila tumejikuta tumeamka. Tunalibariki na kutukuza jina la Bwana peke yake. Tunaamini na wewe unaendelea vizuri, uko salama huko uliko, si ndio? Yes, karibu tuombe. Baba, asante. Sisi tunakushukuru kwa ajili ya siku njema kabisa ambayo umefanya siku ya leo. Tunaomba utusamehe Baba sehemu yoyote ambayo hatujasimama vyema kwenye nafasi, sehemu yoyote ambayo utukufu wako umepungua kwetu kwa namna yoyote ile, katika kuwaza, kunena, kutenda, kutokutenda kwa namna nyingine yoyote. Asubuhi ya leo tuko hapa tena tukitazamia kutoka kwako. Tunaomba Roho yako Mtakatifu awe pamoja nasi. Roho Mtakatifu akifungua fahamu zetu ili tupate kuelewa yote ambayo unaenda kuyaachilia kwetu siku ya leo. Na zaidi ya yote, Roho Mtakatifu atufundishe kuomba. Na zaidi ya yote, yale yote ambayo unaenda kusemezana nasi tukayafanyie kazi. Tusiwe tu wasikilizaji bali tuwe watendaji wa neno. Tunaenda kinyume na mipango na mitego yote ya mwovu adui shetani. Kila kilichojipanga kwa ajili ya kuzuia shauri lako tunaenda kinyume. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakualika Roho Mtakatifu mahali hapa. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu mahali hapa, as you depart, Holy Spirit take over. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Thank you Jesus. Amen.
Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen.
All over the world, Tanzania. Hallelujah, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana.
Yes, tunamtukuza Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo ametupa kuwa pamoja nasi. Tunaamini unatupata vyema. Najua kuna changamoto ya mtandao, lakini we will catch up. Tutaendelea kupambana hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Endelea tu kuingia hivyo hivyo, unaona hivi, angalia VPN, hamia Facebook, kote kote. Amina.
Amen.
Yes, tunamshukuru Mungu kwa safari ya uchaguzi ambayo inaendelea, na tujui sasa kama ndio inaendelea au imefikia wapi au nini, kwa sababu kila kitu kinachoendelea we can see, hata kama sio kwa ukubwa hivyo, lakini tunaona kinachoendelea. Na siku ya leo tutaenda kuomba Mungu aendelee kuilinda taifa la Tanzania. Tutaenda kuomba Mungu azidi kuwalinda watu mbalimbali. Umeona kuna maandamano. Kuna maandamano na sisi tulimwomba Mungu jana mapenzi yake yatimizwe. Kwa ya hia kwamba mipango ya Mungu ndio tunayoitazama. Mwisho wa siku Mungu mwenyewe ndio ajichukulie utukufu na atukuzwe.
Amen.
Yes. Vingine vyote sisi tunamwachia Bwana.
Amen.
Lakini tutaenda kuomba kwa ajili ya watu wote kwenye taifa letu, kuomba kwa ajili ya chochote kinachoendelea, kwa sababu kuna vitu vinatokea vingine, kuna mambo yanatokea mengine ambayo saa nyingine pia sio mazuri. Kuna wengine inawezekana wanapigwa, wanafanywaje na nini. Kwa hiyo we'll pray, tutaenda kuomba kwa ajili ya usalama, tutaenda kuomba mwisho wa siku Mungu kile alichokipanga kwenye taifa la Tanzania kikathibitike na kudhihirika.
Amen.
Na ikiwezekana kisichelewe.
Amen.
Ili asije akatokea mambo mengi zaidi au maafa mengi zaidi. Tuombe Mungu aweze kutafuta, I mean Mungu aweze kuingilia kati, kwa sababu everything, kila, yani hakuna kitu ambacho Mungu hakijui. Yani siku ya leo Mungu alijua kila kinachotokea, Mungu alikijua. Yani he is not surprised. Ashangai.
Amen.
Yani ni Mungu ambaye anajua kesho itakuwaje, anaelewa kesho kutwa itakuwaje, anaelewa mwisho wa siku Tanzania itakuwa kwenye situation gani. Kwa kama ni Mungu anaelewa, sisi mpaka sasa hivi hatuelewi. Haleluya.
Labda kama umeonyeshwa. Yaani inawezekana umeonyeshwa lakini bado uko kwenye mahangaiko ya kwamba sijui itakuwa au itakuwa itakuwa hivyo. Lakini anayeelewa yote haya ni Mungu aliyekaa kwenye kiti chake cha enzi. Kwa na yeye kwake tunarudi kumuomba Mungu aendelee kuitazama taifa la Tanzania, na aendelee kuangalia, aendelee kuachilia usalama, ulinzi kwa watu wote, na kwenye hichi chote kinachoendelea, kwenye hayo maandamano yanayoendelea, Mungu aweze kuwalinda watu huko, Mungu aweze kulinda taifa zima la Tanzania, alinde watu mbalimbali majumbani, walioko mabarabarani, walioko wapi, kila mmoja. Sisi we are praying for the nation, tunaomba kwa ajili ya taifa la Tanzania, kwa hiyo tunaomba kwa ajili ya kila mmoja, kwa sababu mtu anapoondokewa na mwenzake, whether it's like this au hata kama ni kwa namna fulani, lazima kuna maumivu fulani ambayo unayapata. Kwa hiyo tutaenda kusimama na kuomba Mungu akasimame na nguvu zake na uwezo wake ukaonekane. At the end of the day, Mungu ambaye ndiye Mungu wa taifa la Tanzania akasimame na kulichukua taifa lake. Yaani yeye ndo akawe Mungu wa taifa la Tanzania. Manake maamuzi ya mwisho yatoke kwake. Yaani kusiwe na maamuzi mengine tena. Yaani maamuzi yote kuhusiana na safari hii ya uchaguzi yawe ni pamoja na kwamba sisi ndo tunachagua, sisi ndo tunafanya maamuzi, lakini shauri lake ndo likasimame.
Amen.
Kwa sababu yeye ndiye mfalme.
Amen.
Yeye ndiye Mungu, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. So akasimame kwenye taifa hili dhidi ya kila miungu, kila falme, kila mabwana wanaojaribu kuinuka na kuleta changamoto kwenye taifa letu. Amen.
Amen.
Zaburi ya 18, Zaburi ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Unasema, wewe Bwana nguvu zangu nakupenda sana. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu. Mungu wangu, mwamba wangu, ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimuita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu, akaisikia sauti yangu hekaluni mwake. Kilio changu kikaingia masikioni mwake. Haleluya.
Amen.
Anasema kilio changu kikaingia masikioni mwake. Kwa tena kumwambia Mungu ambaye ndio nguvu kwenye taifa la Tanzania, basi nguvu zake na uwezo wake ukathibitike. Lakini Mungu ambaye analipenda taifa la Tanzania na sisi tunampenda, akaonekane kwenye taifa hili. Na Bwana ambaye ni jabali letu akaonekane kwenye maisha yetu. Sema na Mwokozi wetu. Bwana ni jabali langu na boma langu na Mwokozi wangu. Manake jabali kwenye taifa, jabali kwa watu, jabali kwenye kila eneo la maisha ya Watanzania. Lakini pia ndio Mwokozi kwenye safari hii yetu ya uchaguzi. Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, yani yeye ndiye Mungu wetu tunayemkimbilia, ngao yetu na pembe ya wokovu wetu na ngome yetu. Tutamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo tutaokoka na adui zetu. Amen.
Amen.
Yes, twende tukamwite Mungu juu ya taifa la Tanzania. Tumekuwa tukiendelea kuomba, tuendelee kuomba kwa ajili ya hii safari inayoendelea, kwa ajili ya kila kinachoendelea, ili mwisho wa siku Mungu aweze kuchukua ushindi. Mungu aweze kujitwalia ushindi, kwa sababu kila kitu kinachoendelea kwenye maisha, God is there. Mungu yupo. Mungu yupo, sio kwamba haoni, anaona kila kinachoendelea. Kwa tusiye tukachukulia vitu kawaida na kuona ni kawaida, nasema okay itaisha au sina nini. Lakini kumbe kuna vitu vingine Mungu anategemea, anasubiri tusimame. Kwenye nyakati kama hizi au kwenye kipindi kama hichi, Mungu anasubiri tusimame. Kwa hiyo let's go and pray, tuendelee kumuomba. Wengine wanafanya hivi, wengine kila mtu mwenyewe na moyo wake. Mwingine assignment yake labda anaona ni kusimama hapa, mwingine labda ni kufanya hiki, mwingine sisi kazi yetu ni kusimama na kumuomba Mungu aweze Kuwakomboa Watanzania. Mungu aweze kulikomboa taifa la Tanzania. Mungu aliweke salama taifa la Tanzania, rasilimali na vitu vingine vyote vikawe salama kwenye taifa letu la Tanzania. Lakini mwisho wa siku Mungu akalete ushindi kwenye uchaguzi huu. Akalete ushindi, yani kukawepo na suluhu, kukawepo na yani mwisho wa siku tupate nini kinatokea. Yani nini, what is going on, nini, yani mwisho wa siku kipi ni kipi. Naelewana vizuri?
Amen.
Tumishi, kama una cha kuongezea mahali hapo.
Yes, tukaombe, hamna namna tena, hamna namna zaidi ya kuomba. Kwa hiyo sisi tusinyamaze, tuendelee kuomba mpaka mwisho. Tuendelee kuomba mpaka mwisho. Kwa hakikisha unaomba kwa kumaanisha kabisa, kama ambavyo jana tuliwaambia, this is your country, hii ni nchi yako. Kwa hiyo hakuna mwingine ambaye unasema anasimama anaomba kwenye mwenye uchungu zaidi yako wewe ambaye ndio mwenye nchi. Kwa hiyo twende tukaombe, mtu wa Mungu. Twende tukaombe. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Ninaomba unipokee.
Naomba unipokee.
Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea.
Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokosea.
Ninakiri leo kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ninakiri kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Na ninaamini moyoni mwangu kwamba wewe Yesu ulikufa, ukafufuka, na uko hai unaishi kwa ajili yangu.
Na ninaamini moyoni mwangu kwamba wewe Yesu ulikufa, ukafufuka, na uko hai unaishi kwa ajili yangu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu Kwenye kitabu cha uzima.
Nisaidie Yesu. Dhambi isinishinde.
Nisaidie Yesu. Dhambi isinishinde.
Shetani asinishinde.
Shetani asinishinde.
Niurithi uzima wa milele.
Niurithi uzima wa milele.
Nimeokoka leo. Ya kale yamepita.
Nimeokoka leo. Ya kale yamepita.
Sasa nimekuwa mapya.
Sasa nimekuwa mapya.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Twende mbele za Bwana, mwalike Roho Mtakatifu akakusaidie kuomba juu ya hili Lord, yale yote yanayoendelea kwenye taifa letu la Tanzania. Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kutusaidia kuomba itupasavyo, kwa maana sisi hatujui kuomba itupasavyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakualika Roho Mtakatifu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Roho Mtakatifu, tawala kwenye maisha ya kila mmoja. Roho Mtakatifu, katuongoze katika kuomba siku ya leo. Hatujui kuomba itupasavyo, lakini Roho wa Mungu wewe unatusaidia kuomba na kuugua kwa kuugua kusikoweza kutamka. Tawala kwa kila mmoja Roho Mtakatifu, tawala kwa kila mmoja Roho wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rebegede bashanda brakadoba sakaduya rekuta brazante lele doza bragadoria, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tawara Roho Mtakatifu, tawara Roho Mtakatifu, tawara Roho wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Regadaba shete legadoza rante belegeduba sando robo sakadoria ikaparagada sheta ragadia rabababababababa Mantaragade basantaragadoya rekotorobobo shetelele duza rante kelegedebede radebadebadebadeba shada rasekete bayandelele duza mantoroko sande blagadoja rakuta ragada basete liladoria, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kuugua kusikuweza kutamka.
Pita Roho wa Bwana, pita Roho wa Bwana, pita Roho wa Bwana. Rakuta ragado basheta laladuya mantelele doza bragado basakadaya rantekelele duja bragada basakadaya kelia mande bladoza raradoza repeketelele duza bragadoza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tawara Roho wa Bwana, tawara Roho wa Bwana, tawara Roho wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. La sitelele mandelele duza bragadoya rantekeli gaduja blasantelele dia rekehanda brazuda la gaduja la kataya ekaparagadoba sandelele duza brasakadia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nenda mbele za Bwana sasa, nenda mbele za Bwana, nenda ukaombe kwa ajili ya taifa lako la Tanzania, kaombe kwa ajili ya kipindi hichi ambacho tunakipitia Kwenye uchaguzi, omba kwa ajili ya usalama kwenye taifa, omba kwa ajili ya amani kwenye taifa, omba kwa ajili ya salama kwa watu wa Mungu, omba hata kwa ajili ya wale ambao wako kwenye maandamano, omba kwa ajili ya kila mmoja kwenye taifa la Tanzania, omba kwa ajili ya usalama, omba kwa ajili ya mwisho mwema katika maandamano haya, katika uchaguzi huu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana Bwana, wewe ni jabali langu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe Bwana ni nguvu kwenye taifa letu, wewe Bwana ni nguvu kwenye maisha ya watu wako Bwana wako tuko mahali hapa mfalme wa amani, tunalitia jina lako Bwana, tunalitia jina lako asubuhi ya leo mfalme wa amani, tunalitia jina lako kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Tunajua mfalme wa amani umesema kwa neno wako, iwapo watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kuacha njia zao na kuacha njia zao, wewe Mungu utasikia kutoka juu na kuiponya nchi yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunanyenyekea asubuhi ya leo, tunanyenyekea asubuhi ya leo, tunanyenyekea kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Tumekuja mbele zako tena siku ya leo Bwana, tunalitia jina lako asubuhi ya leo. Tazama kile kinachoendelea kwenye taifa letu, tunajua si kipya kwako, hakuna ambacho ukijui mfalme wa amani, lakini sisi tunaomba uweza wako na nguvu zako zikathibitike, zikaonekane, nguvu yako ikaonekane, nguvu yako ikaonekane. Wewe Bwana ukathibitike, wewe Bwana ukaonekane, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amani yako Bwana ikatawale. Tunaomba kwa ajili ya haki yako mfalme wa amani, uwepo wako Bwana ukatawale kwenye taifa la Tanzania. Tunaomba kwa ajili ya ulinzi wako, tunaomba kwa ajili ya usalama kwenye taifa letu, tunaomba kwa ajili ya usalama kwenye rasilimali kwenye taifa letu la Tanzania, tunaomba kwa ajili ya usalama kwa watu wote wa taifa la Tanzania. Wako vijana, wako watu mbalimbali wanaozunguka barabarani kwa mambo mbalimbali, mfalme wa amani. Tunaomba Bwana uwepo wako uwe pamoja na kila mmoja kwenye taifa letu la Tanzania. Tunaomba usalama wako Bwana, tunaomba usalama wako Bwana, walioko majumbani, walioko mabarabarani, tunaomba wema wako na usalama wako Bwana. Tunakukimbilia wewe mfalme wa amani, wewe ndio jabali letu, wewe ndio boma letu, wewe ndio mwokozi wetu. Hatuna wa kutuokoa, hakuna wa kutuokoa, hakuna wa kutuokoa. Ni wewe ndio kimbilio letu, ni wewe ndio mwokozi wetu Baba, katika jina la Yesu ukatuokoe mfalme wa amani, ukaliokoe taifa la Tanzania, ukalitoe kwenye kila uovu ambao shetani anajaribu kupanda, anajaribu kuliharibia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, komboa taifa la Tanzania, Baba, komboa taifa la Tanzania. Wewe ndio mwokozi, wewe ndio kiongozi, wewe ndio kimbilio letu. Tumekukimbilia wewe, tumekukimbilia wewe, tumekukimbilia wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunatuma malaika walinzi, tunatuma malaika walinzi wazunguke kila pande, kila pande, malaika wa anga, malaika kwenye ardhi, jeshi la malaika la anga, jeshi la malaika la ardhi kwenye taifa la Tanzania. Tunaliagiza sasa kwa ajili ya ulinzi kwa watu wa Tanzania, kwa ajili ya ulinzi kwa watu wa Tanzania, kwa ajili ya usalama kwa watu wa Tanzania, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pita mfalme wa amani, pita na uweza wako, pita na nguvu zako, komboa taifa letu, komboa watu wetu, fungua watu wetu, komboa watu wetu, komboa watu wetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Komboa taifa letu, komboa taifa letu, wako wetu majumbani, wako watu mtaani Baba, katika jina la Yesu tunalitia jina lako, tukiomba wokovu wako Bwana, tukiomba ukombozi wako Bwana. Pita kwa kila mmoja Bwana, pita kwa jina la Yesu, pita kwa jina la Yesu. Komboa taifa la Tanzania, komboa taifa la Tanzania. Amani yako ikatawale, amani yako na itawale, damu yako Bwana na ikanene mema, inene mema kwenye ardhi, inene mema kwenye maisha ya watu, inene mema kwenye maisha ya watu. Tunaituma damu yako ikatutetee, damu yako Yesu Kristo na itutetee, damu yako na Yesu Kristo na itutetee, damu yako Yesu Kristo na itutetee. Umemnunulia Mungu kwa damu ya mwana kondoo watu wa kila lugha, watu wa kila kabila Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukawapa ukuhani na ufalme, watawale katika nchi Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Damu yako ulionunua Bwana, damu yako ulionunua kila kabila la Tanzania, kila watu wa Tanzania.
Ikabarabaya
Tanzania. Tuko siku ya leo tunaimwaga damu ya Yesu Kristo kwenye ardhi yote ya Tanzania. Tunaimwaga damu ya Yesu, tunaimwaga damu ya Yesu, tunaimwaga damu ya Yesu. Damu yako Yesu ikanene mema, damu yako Yesu na inene mema, inene mema kwenye maisha ya watu, inene mema kwenye ardhi ya Tanzania, inene mema kwenye anga la Tanzania, inene mema kwenye rasilimali zote za Tanzania. Tunaituma damu ya Yesu Kristo, tunaiachilia damu ya Yesu Kristo. Hiyo damu yako Yesu ipite, hiyo damu yako Yesu ipite. Tunaimwaga damu ya Yesu, tunamwaga damu ya Yesu, tunamwaga damu ya Yesu. Damu ya Yesu ipite, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite. Rikata baraga dabashetelele duza mantelele gadabashandararakadoya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rakata baraga dabashalekadoya. Wewe Mungu ndiye Mungu wetu, wewe ndiye mwamba wetu, tunakukimbilia ngao yetu na pembe ya wokovu wetu na ngome yetu, tunakukimbilia, tunaliitia jina lako Bwana, tunakuita Bwana, wewe ustahilie kusifiwa, tunakuita Bwana, wewe ustahilie kusifiwa Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tanzania iko mikononi mwako, Tanzania iko mikononi mwako, Tanzania iko mikononi mwako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pita mfalme wa amani, jichukulie taifa lako Bwana, jilindie taifa lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tanzania iko katika mikono ya mtu, bali Tanzania iko katika mikono mwako. Wewe ndio Mungu wa miungu, wewe ndiye mfalme wa wafalme, wewe ndiye Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukatawale kwenye taifa letu Bwana, ukatawale kwenye taifa letu Bwana, ukalete suluhu kwenye taifa letu Bwana. Kipindi hichi tunachopitia Bwana, kipindi hichi cha uchaguzi, wewe Bwana ukalete suluhu, wewe Bwana ukalete suluhu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Repeketa ragadoba shandelele duza rakata baragada barandelele baya ekaparagadobo sandelele duza. Umesema utatuokoa na adui zetu, umesema utatuokoa na adui zetu Baba, okoa taifa lako na adui zetu. Tuokoe Bwana na adui zetu, tuokoe Bwana na maadui zetu. Kila maadui wa taifa la Tanzania tutoe kwenye mikono yao, tuokoe kwenye mikono yao, kama taifa la Tanzania, kama watu wa Tanzania, tuokoe kwenye mikono ya adui zetu, tuokoe na utukomboe mfalme wa amani. Umesema utatuokoa na adui zetu, tuokoe na adui zetu Bwana, tuokoe na adui zetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. La sete baragado bashete legaduya mantelele dija la gada barakaduba. Katika shida yetu tulimuita Bwana na kumpa na kumlalamikia Mungu wetu, akaisikia sauti yetu hekaluni mwake, kilio chetu kikaingia masikioni mwake. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaamini kabisa mfalme wa amani, maombi yetu yamesikika masikioni mwako. Unalitazama taifa la Tanzania kwa amani, unalitazama taifa la Tanzania kwa ukombozi. Asante kwa kuwa unatukomboa, asante kwa wokovu wako Bwana, asante kwa kuliokoa taifa la Tanzania, asante kwa kulikomboa taifa la Tanzania, asante kwa wokovu wako mfalme wa amani. Tunaachilia ulinzi kwa kila mmoja, tunaachilia usalama kwa kila mmoja, tunaachilia ulinzi wako Bwana, ulinzi wako ukawe juu ya taifa letu, ulinzi wako ukawe juu ya taifa letu. Tunakataa mauti Bwana, tunakataa mauti mfalme wa amani. Damu yako ya thamani kanene mema, damu yako ya thamani na inene mema, ikanene mema kwenye mioyo ya watu, ikanene mema kwenye rasilimali za taifa, ikanene mema kwenye maisha ya watu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante mfalme wa amani kwa wokovu wako, asante mfalme wa amani kwa wokovu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakushukuru mfalme wa amani. Asante Bwana Yesu.
Asante Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunakushukuru, tunasema asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi na umesikia maombi yetu ya siku ya leo. Sadaka hizi ambazo tunaenda kuzitoa mbele zako ni sadaka kwa ajili ya maombi haya ya siku ya leo. Tunaomba Baba ukazipokee sadaka hizi zikazungumze, sadaka hizi zikapate kibali mbele ya kiti chako cha enzi Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunasema asante Yesu, na tunamkabidhi kila mmoja mikononi mwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba na kuamini, amen.
Amen.
Amina. Namba za sadaka ni kuna namba ya M-Pesa 0754 440139, 0754 440139, na jina litakuja Anointed Room Ministry. Lakini tuna namba ya Mixx by Yas 0655623588, 0655623588. Jina litakuja Beatrice Mdui. Kuna akaunti ya NMB na akaunti ya CRDB pia unaweza ukatuma sadaka yako hapo. Mungu akubariki sana. Siku ya kesho tena tutakuwa mahali hapa kwa ajili ya kipindi kingine cha EARLY GRABBERS. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Amen.
Amen.